Ni lazima tuwaelimishe watoto wetu na wazazi wetu wajue kwamba njia nzuri ya kuwalea hawa watoto wa karne ya 21 ni simple 5 letters A, B, C, D, E.
Mhm. Mhm.
Kwanza wa appreciate kwamba wamezaliwa wakati tofauti na wakati wetu, tuwaone huruma.
Mhm.
Wakati wao ni mgumu sana, sio ule wakati wa mimi na wewe, wakati ambao tulikuwa na protection za kila aina.
Mm. Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa hizo protection zote zimepotea, ondoka.
Ondoka.
Appreciate kwamba hawa watoto wanakuwa overprotected by law.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo hata wewe mzazi uwezo wako ni mdogo ukilinganisha uwezo wa sheria ambazo zinawa protect hawa watoto.
Mm. Kweli. Watoto.
Watoto wako wanaweza kukufunga ukiwaangalia vibaya.
Mm. Mhm.
Watoto wako wanaweza kukufunga ukiwachapa. Watoto wako wanaweza kukufunga ukiwalazimisha wafanye mambo ambayo hawayataki.
Yeah. Mm.
United Nations Children's Charter, African Union, African Child Charter, Kenya they have what you call Children's Rights and Protection Charter na kadhalika.
Mhm.
Schools zina child friendly school policies. Sasa wewe mzazi uko wapi?
Mm.
We have to appreciate yale mazingira ya watoto wanaokuwa sasa karne ya 21, ndio tutaweza kujua jinsi ya kuwasaidia.
No. Mhm.
B, hata kama bado wako katika ule uchali wao wa utoto na wanadhihirisha tabia ambazo hazitufurahishi, we should never lose trust on them.
Mhm. Rithi. Mm.
We have to believe that sisi ndio wazazi na tuna uwezo na wao wana uwezo wa kuweza kuishi na kuwa watu wazuri, kwa sababu unapokata tamaa ndio ushaizima taa,
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
kwa sababu sasa utakuwa umekataa kumsaidia huyu mtoto, na huyu ni mtoto kumbuke, si hafikiri vile unafikiria.
Mm. Mm. Mhm. Unavyofikiria. Mm.
Fikira zake bado hazina uwezo za kujitambua na kutofautisha baina ya mazuri na mabaya.
Mm. Mabaya.
Lakini wewe kama mzazi ushakomaa, ushafikiria, ushafikia hiyo kiwango cha fikra kama hizo, msaidie huyu mtoto ajifikirie vyema, afanye mema na baadaye aweze kuterema.
Mm. Mm. Mhm.